Wananchi mkoani Geita wamepongeza uwepo wa kambi za madaktari bingwa wa Samia ambao wameendelea kutoa huduma za kiafya kwenye hospitali ya rufaa ya mkoani humo. Wamesema wengi wamekuwa na matatizo makubwa ya kiafya na kupelekea wengine kushindwa kumudu gharama za matibabu, lakini kambi ambazo zinaletwa za madaktari bingwa zimekuwa na msaada mkubwa kwao. Kambi ya madaktari bingwa wa Samia ilianza rasmi tarehe 29 mwezi Aprili na inatarajia kufikia Machi leo tarehe 3 mwezi Mei mwaka huu kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita. Uwepo wa kambi hizi zimekuwa na tija kwa wananchi ni kutokana na gharama ndogo ambazo wanatumia kupata matibabu ukilinganisha na safari ambazo wamekuwa wakitembea umbali mrefu kwa ajili ya kutafuta madaktari bingwa wa magonjwa yanayowasumbua. Baadhi ya wananchi ambao wamepatiwa matibabu hayo wamekuwa na ushuhuda wa huduma ambazo zinatolewa kutokana na kupata matatizo ya kiafya kwa muda mrefu.
Mimi kwa jina naitwa Cuthbert Materu. Sababu watu wana matatizo ya kiafya. Sasa inapokuja huduma namna hii tunafurahi, kwa sababu unavyotuona hapa, mimi na matatizo ya pressure, imebidi nije niangalie afya yangu. Watu wamekuwa wengi sana kuanzia juzi ninavyosikia, mimi nimekuja tu leo. Watu wamekuwa wengi sana na nategemea matokeo yatakuwa mazuri, na ingekuwa bora kila baada ya muda wawe wanafanya hivi ili watu kucheki afya zao na kujua wako kwenye hali gani ya kiafya. Tija sana, kwa sababu mara nyingine tunaattend hospitali kwa magonjwa ya kawaida kawaida tu, lakini zinapokuja huduma za namna hii na mambo mengine ambayo tulikuwa hatuyajui ndio yanagundulika.
Jina naitwa Masanja Madu, natokea wilaya ya Bariadi, mkoa wa Simiyu. Nimefika hapa Geita, nilikuwa nasumbuliwa na kutokusikia sikio la kulia ambalo lilikuwa linanisumbua sana. Nimefika hapa hospitalini, nimefanyiwa uchunguzi, madaktari wamenipokelea vizuri. Sasa hivi niko salama, nasikia.
Unaweza ukatuelezea kwa kifupi tatizo lilianzaanzaje na mpaka?
Na muda gani?
Tatizo lilinianza nikiwa kama nina miaka 4. Nilianza kuwa naugua tu, ni kama nasikia kwamba kuna uzito uzito kwa ndani. Sikugundua kwamba shida ilikuwa ni nini.
Ulienda kwa mtaalamu?
Mara ya kwanza nilijaribu kutafuta solution ya kupata tiba, nikaanzia kwenye waganga wa kienyeji wakanipa dawa, ila sikufanikiwa. Ndio maana mnaniona niko hapa, nimefika hospitalini, sasa hivi nimetibiwa.
Naitwa Dr. Richard Shija, ni daktari bingwa wa magonjwa ya koo, pua na sikio, natokea hospitali ya mkoa ya rufaa ya Bukoba, Kagera. Ni moja ya madaktari bingwa katika hii kambi ya madaktari bingwa wa Dr. Samia iliyoko hapa Geita. Kwa kufikia leo tumeona wagonjwa 87 kwa sasa hivi. Asilimia kubwa akiwa ni wanawake na asilimia ndogo ikiwa ni wanaume. Tumeona wagonjwa wengi ambao magonjwa yao yanahusiana sana na pua, koo, matatizo ya koo pamoja na sikio. Magonjwa ambayo tumekutana nayo mengi ni magonjwa ya watoto, ikiwepo magonjwa ya shida ya kupumua, tonsils, uvimbe kwenye koo. Kuna wagonjwa ambao wana shida ya kutoa sauti, kusikia pamoja na allergy. Lakini wagonjwa ambao tumekutana nao wa ajabu ni wagonjwa ambao wamekuwa na shida ya usikivu kwa muda mrefu, na wenyewe ni kutokana na uchafu mwingi katika masikio yao. Kwa mfano tuna mgonjwa mmoja ambaye yuko hapa, ni mgonjwa ambaye amekuwa na shida ya usikivu kwa muda wa miaka 4, lakini amekuja hapa kwetu tukafanya uchunguzi tukagundua kwamba ana uchafu katika masikio yake umejaa. Tumefanya uchunguzi hapa tukagundua ni uchafu kweli umo ndani ya masikio na tumeshamsafisha. Kwa sasa hivi tayari tumeshamsafisha, uchafu umetoka na anasikia.
Sawa kabisa. Siku hiyo nakuja hospitalini, kweli nilikuja, nilipofika hapa nilikuwa hoi, sitamaniki.
Sitamaniki kweli, kwanza hata siwezi nikaeleza jamani, yani natamani hata yani sijui hata nisemeje. Kwanza ulimi ukawa umetoka nje umejipinda hivi, umening'inia. Wakanipokea vizuri. Kwanza ile faraja tu ya ile mapokezi. Nilijisikia vizuri mno, yani hadi nikaanza kujisikia amani rohoni kwamba Mungu, pengine wewe ndio umenyosha njia kufika kupokelewa namna hii. Mapokezi haya lazima na matibabu yanaenda hivi hivi ninavyoyapokea haya mapokezi. Kweli muda ule akafanya chapu, yani nilipofika tu kashughulika muda ule ule tu nikaingiza kwenye chumba cha upasuaji kucheki nini, tayari ukanifanyia upasuaji.
Naitwa Dr. Emmanuel Motega kutoka hospitali ya Rufaa ya Kanda Bugando. Mimi ni daktari bingwa wa upasuaji wa shingo, kinywa, mataya na uso. Tumekuja kwenye kambi hii, tumeanza toka siku ya Jumatatu, ambapo toka siku hiyo tumeona wagonjwa takriban wagonjwa 40 ambao wana matatizo mbalimbali ya maeneo hayo ambayo nimeyataja. Lakini wengi sana ambao tumeona ni ambao wana matatizo ya kawaida ya kinywa na meno, ambao hao wanatibiwa na madaktari wa kawaida. Lakini wale ambao wanahitaji sasa matibabu ya kibingwa tumeona takriban wagonjwa 10, ambapo katika hao tuna mpango wa kufanya operesheni 3, yani katika siku ya leo na kesho. Lakini wengine ni ambao walikuwa na matatizo tunasema maambukizi, tunasema odontogenic infection kitaalam, ambao wamelazwa na tuliwafanyia minor surgery, yani upasuaji mdogo ambao haukufanyika chumba cha upasuaji, ulifanyika katika kliniki yetu ya meno. Kwa hiyo hao tuliofanyia upasuaji mdogo wamelazwa na kwa sasa wanaendelea vizuri. Kuna mmoja ambaye pia alikuwa na tatizo la kisukari ambaye anaendelea na matibabu. Leo asubuhi tumeweza kuonana na madaktari bingwa wa utabibu, wamempima sukari yake na wameshamwanzishia matibabu kwa maana ya kumpa dawa. Kwa hiyo kwa leo pia tutakuwa na upasuaji. Tupo na mgonjwa mmoja ambaye ana uvimbe kwenye taya ambayo tumepanga tutamfanyia operation siku ya leo. Kwa hiyo hivi sasa tumeshamwandaa kwa kuwa kuna vyumba vipo viwili na madaktari ni wengi wanaofanya upasuaji mbalimbali wa maeneo mbalimbali ya mwili. Kwa hiyo tunagawana. Kwa hiyo sisi ndo zamu yetu sasa tunatumia kuingia, tutamfanyia operation ambapo ule uvimbe umekula na umeharibu sehemu kubwa ya taya. Kwa ile sehemu tutaiondoa. Bahati mbaya ni kwamba kwa hapa kawaida tukikata kipande cha taya, kawaida tunafanya upasuaji sanifu, kwa maana kumfanya ile sura yake ionekane vizuri, yani ku restore function, lakini pia ku restore appearance aesthetic. Kwa hiyo kwa sasa tutaondoa kwanza ugonjwa, lakini tutaplani baadaye kumfanyia upasuaji sanifu ambapo kuna chuma maalum ambacho tutamwekea, tutaweka pia na nati, lakini pia tutavuna mfupa katika sehemu yake ya kiuno, tutapandikiza ili muonekano wake, lakini pia aweze kuwa anakula vizuri na hata kutafuna mazungumzo, ku articulate, yani matamshi yake yaweze kukaa vizuri. Kwa huo ndio mpango tulionao, lakini pia kwa sasa kliniki yetu inaendelea, tunaendelea kuona wagonjwa wanaofika, na kesho pia tutaendelea kuona wagonjwa katika kliniki yetu, na wale ambao tumepanga kwa ajili ya upasuaji siku ya kesho pia tutawafanyia.
Evelyn Paul ni mwanamke ambaye ameishi na uvimbe tumboni kwa takriban miaka 10, lakini baada ya kufika katika huduma hii amepatiwa matibabu.
Jina langu naitwa Evelina B. Paulo. Tatizo la ugonjwa wangu nina miaka 10. Hapa nilianza kwenda sehemu ya Biharamulo kule kama mara tatu ikashindikana. Nimeenda Mwanza nikarudishwa, nikarudi Geita hapo nikakuta presha iko juu, nikarudishwa nyumbani. Sasa nikawa nimekuja kwa msichana wangu hapo, akawa amenileta juzi. Nilipofika hapa nikapata huduma nzuri. Jana nikawa nimetolewa, lakini kwa sasa najisikia naendelea salama. Macho nilipokuja kupimwa wakaniambia we mama una tatizo la uvimbe.
Kwa majina naitwa Dr. Isaac Aje, ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama. Nikitaka kuelezea shida za kwa huyu mama ambaye tulimpata ambaye alikuwa na miaka 9 akiwa na uvimbe ambayo alikuwa akihudumiwa, alihudumiwa huko Biharamulo, lakini pia alikuja akahudumiwa hapa Geita mji.
Lakini alikuwa akirudi nyumbani, shida yake ikiwa ni pressure ilikuwa inakuwa juu, kwa anashindwa kufanyiwa operation kwa sababu ya pressure. Kingine ni kwamba baada ya kuwa anarudi nyumbani na pressure yake ikiwa juu. Sasa alipokuja kwenye haya makambi, tuliweza kumuibua na mwisho wa siku pressure yake tulipima, tuliona iko vizuri, lakini mwisho wa siku tukampa dawa ili pressure zake zikae sawa, na mwishowe tukamfanyia operation. Lakini kitu ambacho tulibaini kwamba alikuwa na fibroid ambayo ilikuwa ni kubwa. Na fibroid hizi ambazo ni tunaziita ni parasitic fibroid inaweza ikakua kwenye ukubwa wowote ule. Lakini pia ukiangalia ni kwamba ilikuwa iko pembeni mwa kizazi. Kuna zingine ambazo zilikuwa ziko kwenye kizazi, lakini yenyewe ilikuwa iko pembeni mwa kizazi na ilikuwa inapokea damu kutoka sehemu zingine za kutoka kwenye omentum na sehemu zingine za mwili. Sasa hivi mama anaendelea vizuri, anajisikia vizuri, ana furaha ya kutosha kama ambavyo tunamuona. Pressure zake tumezicontrol, sasa hivi ziko vizuri na damu yake iko vizuri. Kwa sasa hivi anaendelea vizuri, na kama akiendelea hivyo nadhani baada ya siku 2 au 3 tutaweza kumruhusu kwenda nyumbani akutane na familia. Wito wangu kwa wakina mama ambao wanakuwa na matatizo, wakati mwingine ameenda sehemu mbalimbali na akajaribu kuhudumiwa, akafikia hatua akaona kwamba sasa hawezi kupata huduma. Kwa sasa hivi ambapo kuna madaktari bingwa katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Geita, hao wanapofanya makambi sehemu, basi wasisite kutembelea makambi hayo, na pia wasisite kutembelea hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Geita, kwa sababu huduma hizo ambazo zinatolewa ni za kibingwa.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita, Dr. Mfaume Salum, amesema huduma ya mkoba imesaidia kuhudumia wananchi 1000 hadi sasa, huku mratibu wa huduma za mkoba kutoka Wizara ya Afya Dr. John Mombeki akielezea dhumuni la huduma za madaktari bingwa kuwafikia wananchi maeneo mbalimbali.
Tumeweza kuhudumia mpaka sasa wananchi zaidi ya 1100. Unaweza kuona leo ni siku ya 4, lakini mpaka sasa tumeshasajili zaidi ya wananchi 200 ambao wamekuja hapa, na kwa sababu mpaka sasa tumeshafanya upasuaji kwa wagonjwa zaidi ya 40 na wagonjwa kama 5 wamesharuhusiwa, wengine bado wanaendelea na matibabu.
Kwa hiyo wakati serikali inaendelea kuongeza mabingwa katika ngazi za mkoa, hivyo hivyo tunaelekeza na huduma za kibingwa na ubingwa bobezi kuzielekeza karibia na wananchi, kuwapunguzia adha ya kutembea mwendo mrefu kuzifuata hizi huduma katika hospitali za kanda au taifa.